Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya leo ya mwisho chini ya mwezi wa Januari mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikupe lako sikio tuweze kusonga mbele, nikueleze mengi tena zaidi uweze kustaajabu. Taifa letu la Kenya tumeweza kupewa loans chini ya huu utawala wake Rais William Samoei Arap Ruto, loans ambazo ni nyingi, mikopo ambayo ni mingi, na imefika kiwango ambapo sasa hivi tunanyimwa. Inaonekana kwamba tumeweza kuwekwa kwenye blacklist kama lile taifa ambalo hatuwezi tukapewa loan nyingi ambayo taifa letu linataka. Mbona nazungumza hivyo? Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kunyimwa loan ama ameweza kunyimwa mkopo na banki moja ya kimataifa ambayo inajulikana kama Trade Development Bank siku hii ya leo ya tarehe 31 Januari mwaka 2024. Na huyu ni yule rais kipindi cha kampeni alikuwa anasimama juu ya magari akipiga kelele akisema kwamba utawala wake hautaweza kukopa endapo wataweza kuchukua hatamu za uongozi. Inaonekana kwamba ile ilikuwa ni chambo, yale yalikuwa ni maneno mazuri kuweza kuwatongoza wananchi wampee kura, na baada ya yeye kuweza kuingia kwenye utawala ule ameweza kubadilisha mkondo na kusema kwamba mimi sikuwaambia eti kwamba hatutaweza kukopa, niliwaambia kwamba tutakopa. Kwa hivyo chini ya utawala wake ameweza kukopa pesa nyingi when it's compared to 10 years of tenure of Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mpaka imefika mpaka yani tunafungiwa, hatuwezi tukapewa madeni yoyote. Na nielewe mtazamaji wangu, unajua habari hizi zimeweza kutolewa kwamba Bwana Ruto ameweza kunyimwa loan na Trade Development Bank, loan ambayo alikuwa ameomba mabilioni. Na nielewe mtazamaji wangu, lakini Bwana William Ruto akaweza kupewa a quarter ya ile loan ambayo aliweza kuomba. Baada ya kuweza kupewa quarter ya ile loan akaikataa. Kwa sababu gani? Alikuwa ameomba kiasi fulani cha pesa, lakini ile bank ikaweza kumuona kwamba tukimpea hizi bilioni atalipa zote kweli? Wacha tumpea quarter. Sasa hii ya quarter ndiye ameweza kusambaza kwenye vyombo vya habari mnamo siku ya Jumatano tarehe 31 Januari mwaka 2024, na vyombo vya habari vimeweza kutangaza kwamba Bwana Ruto has rejected 161 billion loan from Trade Development Bank without knowing where it started from. Mapema siku ya Jumatano tarehe 31, jinsi ambavyo unaona hapo, vyombo vya habari viliweza kutangaza kwamba President William Ruto rejects 161 billion loan from Trade Development Bank. Wakenya wakaweza kujiuliza maswali, hey, kwani Bwana Ruto amechanuka mpaka anakataa mkopo? Endapo basi ataendelea kukataa mikopo hivi, taifa la Kenya litagonga hatua, taifa la Kenya litasonga mbele kimaendeleo. Wacha habari zitoke State House. Wakenya wameweza kushangaa kwa sababu hapo awali Wakenya waliweza kuuliza, hey, how comes for the first time President William Samoei Ruto is denying, is rejecting a loan offered to Kenya? Mtu ambaye yeye na pesa ni kitu kimoja. Habari ambazo zimeweza kutolewa na Pauline Njoroge. By the way, nadhani kwamba mnamjua Pauline Njoroge ni mtu ambaye ni wa karibu tena zaidi na watu ambao wanafanya kazi upande wa State House. Yule ni mtu ambaye yuko na marafiki, yuko na connection, kwa sababu katika miaka 10 ya Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kazi huko State House, so akona habari. Lazima unajua hao watu ambao wanapenda news wanaambiana. So Pauline Njoroge amekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutuelezea hivi katika habari ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya. Akasema hivi, he had negotiated for 438 billion but qualified for 161 billion. He has thrown tantrums and said he won't accept that amount. He must be given the amount he negotiated for. Nasikia mtazamaji wangu, Bi Pauline Njoroge ambaye ni secretary wa chama cha Jubilee akaweza kutuambia hivi, Bwana Ruto hapo awali alikuwa amepembeleza banki ya Trade Development Bank wampee 438 billion ili aweze kufanyia maendeleo. And by the way, si unakumbuka kipindi ambapo alisema kwamba ataelekea Italy, anaenda kutafuta pesa za development. Sasa ndio hizi alienda kutafuta 438 billion ndizo aliweza kuapply apewe, lakini Trade Development Bank wakamwangalia hivi, wakamwangalia vizuri kabisa, wewe ni Zakayo, tutakupea 161 billion. So hizi 161 billion, mtazamaji wangu, ndizo hizi umeweza kuona hapa zinatangazwa kwamba President William Ruto rejects 161 billion from Trade Development Bank. Hii ni baada ya hawa watu kuweza kumpima vizuri na wakaona kuna sababu ambazo ziliweza kuwafanya wao kutompea kile kiasi cha pesa ambazo aliweza kuomba. So watu wa Kenya Kwanza, msiwe na pupa ya kwanza kumcongratulate William Ruto, ho amefanya vizuri, hajaweza kuchukua loan. Sasa hivi rais wetu ni yule mtu ambaye sasa aliweza kusema ati ataweza kukomboa taifa la Kenya kutoka kwa lindi la umaskini na loans. Nani alikwambia? Bwana Ruto na pesa ni hivi. Bwana Ruto na pesa ni hivi. Na katika kanda hii nataka niweze kukufafanulia kitu ambacho kiliweza kufanya hii Trade Development Bank kuweza kumnyima Bwana William Samoei Arap Ruto kile kiasi cha pesa ambacho alikuwa ameapply 438 billion na badala yake akaqualify for 161 billion ambazo ameweza kukataa. Lakini kabla ya hapo, wacha nikukaribishe hapa. Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu ukapige subscription. Ukipiga subscription, mtazamaji wangu, bonyeza kengele, yani bonyeza kengele, uturn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia matukio yetu no, YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenyan Media wameweka matukio hapa, njoo kayatazame. Pili, kile ambacho nakuomba tafadhali nifanyie favor, share kanda hii kuelekea kwa group moja, mbili, tatu, ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Kipindi ambapo natusemeza tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Nina sababu karibu mbili tatu ambazo zimefanya utawala huu kuweza kunyimwa 438 billion zenye walikuwa wameomba kutoka Trade Development Bank na badala yake wakapewa 161 ambazo Bwana Ruto ameweza kuzireject, na ndizo hizi zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Bwana Ruto has rejected 161 billion. Sababu ya kwanza, wameona kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto loans zenye amekuwa akipewa, tukianzia World Bank iliweza kumpea mwaka uliopita trilioni 1.8. Aya, juzi hii International Monetary Fund walimpea almost 200 and something billion. Aya, hii trade yenyewe mtazamaji wangu, Trade Development Bank, mwezi huu wa Januari ambao unaelekea kukamilika, waliweza kumpea loan ya 34 billion. Was it 34 billion? Let me look here. Walimpea pesa ngapi zile? Bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Ndizo hizi naangalia hapa, a week ago. Aha, ndizo hizi, tafadhali niwie radhi kidogo. Walimpea 34 billion. So wameweza kuangalia msururo wa loans ambazo anaendelea kupewa, hajaweza kufanyia kitu ambacho kinaonekana. Sasa kama ile 1.8 trillion ambayo aliweza kupewa na World Bank, hatuoni maendeleo ambayo aliweza ama ameweza kuyafanyia ama maendeleo ambayo ameweza kufanyia zile pesa. Hii Trade Development Bank wameenda kupima wakaona kwamba hata hizi 438 billion ambazo tutampea hamna kitu ambacho anaenda kufanyia, hamna kitu ambacho anaenda kufanyia. So that's why wameweza kumnyima.
Accountability. Hana accountability ya kuonyesha kwamba ile loans ambazo ama zile loans ambazo amekuwa akipokea kutoka International Monetary Fund, kutoka Trade Development Fund, kutoka International Monetary Fund, hana takwimu ambazo zinaonyesha kile kitu ambacho ameweza kukifanyia ama pesa zile ameweza kutumika kwa njia ipi. Sasa kutokana na haya, hii Trade Development Bank wameweza kuona hata hakuna haja tumpei 438 billion kwa sababu hataenda kufanyia kitu, hataenda kurudisha. Kwa hivyo wakaweza kumkataza. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba wameangalia zile loans zote zenye amekuwa akipokea, kwa sababu wale watu wako na takwimu, wako na takwimu. Hata wewe mtazamaji wangu sasa hivi kwenye hii digital space ambayo tuko, kama banki ya KCB imeweza kukupea loan, banki ya Cooperative Bank lazima inajua. So waliweza kuangalia wakaona kwamba huyu mtu hizi pesa hataenda kufanyia maendeleo, ataenda tu kununua masaa. And by the way, kuna kanda ambayo imekuwa ikisambaa ama kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Bwana William Samoei Ruto akiwa amevaa expensive watch, expensive watch ya pesa ngapi? Ya 7 million. President Ruto Bulgari Octo Finissimo luxury watch worth approximately 7 million. So wameweza kuona kwamba hizi pesa hata tukimpea ataenda kumisuse. Ataenda kumisuse. Ataenda kununua tu masaa peke yake ya 7 million. Hakuna maendeleo ambayo anaenda kufanyia. Barabara ambazo alisema kwamba zitaundwa hazijawahi undwa. Alisema kwamba anaenda kutafuta pesa akuje kumalizia barabara. Ile loan ambayo aliweza kupewa na World Bank alifanyia nini? Hakuna kitu. So waliangalia wakakuta kwamba hana takwimu za kuonyesha kwamba ile loan ambayo alikuwa amepewa tangu hapa awali ameweza kufanyia masuala haya na haya. Sababu ya pili ambayo imeweza kumfanya Bwana Ruto kunyimwa loan ya 438 billion na Trade Development Bank, it's because of corruption. Katika taifa la Kenya corruption imeweza kukita mizizi, tukianzia kwenye serikali kuu mpaka serikali ya kaunti. Tunaelewana mtazamaji wangu? Kwenye serikali kuu mpaka kwenye serikali za kaunti. Corruption inakujaje? Kuweza kuemploy watu ki tribalism, yani wana employ kupitia kwa tribalism. Watu wanapewa kazi kupitia kwa njia ya kuweza kuangalia kabila. Kitu kingine, juzi ripoti ambayo iliweza kutolewa na Public Service Commission iliweza kuonyesha kwamba State House peke yake tuko na ghost workers ambao ni 473. KCC ghost workers ambao wako ni 480. Is that not corruption? Kipindi ambapo watu wanalipa mishahara lakini takwimu zao haziko kwenye Public Service Commission kama waajiriwa, si hiyo ni corruption? Kwa hivyo hii banki ya Trade Development Bank wameweza kuangalia hivi, wamesema kwamba taifa la Kenya corruption ni nyingi, so hatuwezi tukampea 438 billion kwa sababu ataenda kumismanage hizi pesa. Hizi pesa hazitaenda kufanya kazi ambayo inaonekana. Na nielewa mpaka hapa hivyo mtazamaji wangu, badala yake ni kununua saa, badala yake ni kuweza kuongeza magari. Na nielewa mtazamaji wangu. So hizo ndizo sababu ambazo zimeweza kufanya viongozi hawa kuweza ama hii banki ya Trade Development Bank kuweza kumnyima Bwana William Samoei Arap Ruto kiasi cha loan ambayo alikuwa amekopa. Wakenya baada ya kuweza kufichuliwa hili, naye Pauline Njoroge wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, maoni ambayo ningeomba mtazamaji wangu uweze kuniruhusu nikusomee mawili peke yake, alafu tuweze kwenda mbele. Huyu anasema kwamba yaani Mr.
I won't burden Kenyans with debts. Will always ask for loans whenever an opportunity rises. Hata malaya hawapendi pesa hivi. Unasikia anasema kwamba Bwana Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba sitaweza kukopa hela. Akasema kwamba kitu ambacho kiko nitaweza kuraise taxes ili wananchi waweze kupewa ama wananchi waweze kukwepa kukopa, wananchi waweze kujiundia pesa zao wenyewe hapa hivi. Huyu Mkenya akaweza kusema kwamba a borrower cannot dictate to the lender the condition he wants for a credit facility. Unasikia wanaambia Bwana Ruto kwamba wewe mwenye ulikuwa umeomba kitu ambacho kiko hauwezi ukapeana conditions kwamba unataka loan ya kiasi fulani. So tulia, funga mdomo kabisa uweze kupangwa. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Nixon Akume, anasema kwamba and tomorrow he will be on his car rooftop measuring the intelligence of Kenyan citizens by telling them amelipa madeni na hawezi kopa, heri aongeze ushuru tufinyika but sio kukopa, and some good Kenyans will clap for him. Unaona mtazamaji wangu, anaomba loan ambao ni nyingi, but kesho akielekea mahali fulani ataenda ambia Wakenya kwamba nimeweza kulipa madeni na hatutaki tukope, lakini kumbe alikuwa ameapply loan na amenyimwa, na watu ambao wanamwamini watampigia makofi. Maoni ya mwisho ni kutoka kwa huyu Franklin Akimani, akaweza kusema kwamba niliweza kushangaa Bwana Ruto atawezaje kukataa loan, kumbe alikuwa ameapply 438 billion, amepewa a quarter of 438 billion, ndio maana ameweza kukataa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Bwana Ruto kukataa hii loan ambayo alipewa 161 billion, ili hali hapo awali alikuwa ameagiza apewe 438 billion, lakini akapewa quarter, akadinda na akasusa kwamba aweze akachukua ile quarter ambaye alikuwa ameomba. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.